Akili 5000, habari ya wewe?
Tunamshukuru Mungu.
Uko vizuri?
Niko poa kabisa.
Umesafiri bwana, umetokea Dar au ulikuwa Mbeya?
Nilikuwa da. Tunajua sisi popote ambapo timu yetu ipo sisi tunakuwepo. Kwa hiyo nilikuwa da, nikaja, nimefika tangu juzi jioni, kwa hiyo mpaka leo tupo hapa.
Unaona, ukiangalia hapa washabiki wamejitokeza kwa wingi kweli kweli. Ukiangalia Coastal Union wako wengi, lakini pia wa Yanga wako wengi, hata Simba pia wapo hapa na timu nyingine pia.
Coastal Union haina mashabiki. Hawa mashabiki unawaona wanapiga kelele ni mashabiki wa Simba ambao wanalazimisha furaha, na furaha wameona labda wataipata Coastal Union, kwa hiyo ndio maana wamekuja kwa wingi. Kwa hiyo wanahisi kwamba Coastal Union anaweza kafanya chochote ili angalau kidogo nao warudishe morali, lakini ukweli ni kwamba hawawezi kutoka.
Kwani unasema kwamba Coastal hawawezi kutoka kwa siku ya leo?
Hawezi kutoka kwa sababu Mungu ametusaidia kikosi chetu cha msimu huu na msimu ambao umeisha juzi na hichi ambacho kinakwenda kucheza FA ni kikosi ambacho kipo vizuri sana, na Mungu aliamua atufute machozi ya miaka 4 kwa siku moja. Kwa hiyo naamini kabisa leo wanayanga tunakwenda kufurahia.
Wanasema kwamba mnaingia kwenye fainali mkiwa mna furaha sana, na Coastal Union wao leo wanaingia kwa tahadhari kubwa kuhakikisha kwamba wanapata matokeo chanya dhidi yenu. Na wewe unawaambia nini hao Coastal?
Ogopa mtu siku zote mwenye uhakika. Unajua kuna aina ya maisha haya mawili. Aina ya kwanza ni kuwa na uhakika, na aina ya pili ni kutegemea kile ambacho kinaweza kikakupa uhakika. Sasa Coastal Union hawana uhakika, sisi tuna uhakika, kwa maana kwamba Yanga ambayo ilitengenezwa ni Yanga ambayo inatupatia matumaini ya kwamba tuliamua kwamba tuseme kwamba kila timu yoyote ambayo tutacheza nayo tutaifunga, na hatujafungwa mechi hata hii, na ushindi ambao labda wapinzani wetu wanaweza wakapata ni sare. Na timu yoyote ikipata sare na sisi tumeshuhudia, tumeona Simba alipata sare na sisi akashangilia, wakachinja hadi ng'ombe kwa furaha.
Walichinja wapi bwana Akili?
Walichinja ng'ombe, we haukuwepo sema, ila walichinja ng'ombe, wenye mbuzi walikula mbuzi, wenye kwenda ba walikesha, kwa sababu walikutana na dude kubwa na kweli wakalizuia, lakini hatukupata goli, basi wakafurahia.
Kwa maana hiyo leo hapa mambo yatakuwaje huko ndani?
Kwa kweli leo mambo yatakuwa ni mazuri kwa sababu kwanza saikolojia yetu imekaa vizuri, na ninaamini benchi la ufundi limeweza kuwaweka sawa wachezaji wetu, na ninaamini kila mchezaji ana morali kabisa ya kuhakikisha kwamba leo anapambana kwa hali na mali ili tuweze kuchukua FA. Kwa hiyo naamini kabisa humu ndani afuile munu asigale munu. Umenielewa?
Kwa maana gani?
Kwa maana kwamba liwalo na liwe lazima kombe liende Jangwani. FA lazima tuipeleke Jangwani.
Wagosi wakaa anasema liwalo na liwe, lakini kombe linakwenda Tanga. Wanasema Tanga, unajua kuna ile karibu Tanga, kuna kwa heri Tanga.
Dada, natoa simu yangu. Wewe ukiwa kama shahidi, natoa na laini. Coast nakupa wewe kama shahidi.
Alafu unapeleka wapi sasa Akili?
Coastal Union wakitufunga, baki nayo, nakupa zawadi.
Akili sasa subiri, tunakubaliana mimi na wewe hapa. Jamani, simu ndio hii hapa eh?
Tunakubaliana mimi na wewe.
Hii ya Akili eh?
Kwanza taja bei yake.
Eh?
Taja bei yake.
Eh?
Taja bei yake.
Mmeiona hii eh? Anasema kwamba Coastal Union wakimfunga Yanga. Jamani, hii simu yangu au naipeleka wapi?
Sio najua utakuwa hauna na vocha utakuwa huna. Na kuongezea na vocha 1 2 3 4 5 bando la wiki hilo.
Jamani, mmeona hii simu, nafikiri mmeona.
Coast wakichomoa. Ndugu mtangazaji, simu hiyo nakuachia na ukae nayo kuanzia sasa.
Sasa akichomoa, subiri kwanza, ikiwa sare au akiwafunga, yani wakiondoka, Wakichukua kombe.
Yaani wakitufunga hata sare wakipata kwamba twende nao matuta, chukua. Wewe unacheza na Nabi nini?
Sawa jamani, tuko vizuri eh?
Wewe usicheze na Mayele bwana.
Leo msikaekae mbali na mimi jamani eh?
Unacheza na Diarra? We!
Mayele kwani anatetema hapa?
Unauliza tena.
Hapa Mayele anatetema.
Nakwambia wananchi wa Arusha leo tunatetema. Tanzania nzima inatetema. Afrika tetemeko la ardhi leo saa 10 kabla jogoo haijawika.
Saa 9 hiyo hapa mechi inaanza.
Nakwambia kabla jogoo haijawika mara tatu kukuruku.
Hiyo kuwika sasa ni usiku au?
Muda wote. Lakini nakuhakikishia Coast anakufa na tunakwenda kushangilia. Sijui kama viongozi watakuwa wameshaandaa plan ya kulipokea nini kombe. Lakini mimi na wish watafute tena bakora nyingine ambayo tunaweza tukasumbua nayo Tanzania nzima, kwa sababu shughuli ya kupokea kombe la ligi Ya tarehe 26 mwezi ambao umeisha juzi, Tanzania na Afrika nzima wamejua kwamba Yanga amefanya tukio.
Wapi lipokelewa wapi da au wapi?
Mpaka Putin, rais wa wapi huko wa Urusi, alipiga simu akauliza hawa ni watu gani? Mbona siwaelewi? Ndo akapewa maelekezo kwamba bwana, hawa ni wananchi wamechukua ubingwa. Umeona?
Wanashangilia.
Alafu isitoshe, yani tuko vizuri, tuna morali. Hata ukiangalia mashabiki wa Yanga nchi nzima, jezi zinavaliwa. Na siku zote ni kwamba timu inayofanya vizuri ndiyo inayoibua vipaji vipya. Hapa huyu mtoto ukimuuliza ni timu gani atakwambia Yanga.
Ngoja kwanza tuthibitishe kwanza. Hujambo?
Jambo, shikamoo.
Marahaba, unaitwa nani?
Zidane.
Wewe shabiki wa timu gani?
Yanga.
Unaona?
Ah, Yanga. Yanga unamjua mchezaji gani pana unayempenda?
Mayele.
Mwingine?
Namjua Mayele.
Kwa nini Mayele?
Nimempenda.
Anafanyaje Mayele?
Anatetema.
Hebu tetema na wewe tuone kweli wananchi. Haya bwana, una mtoto anakuambia kwamba yeye ni Yanga na anatetema. Mimi nimepewa simu na hela ya bando. Endapo Coastal Union jamani, mkiondoka basi na ubingwa wa FA. Jamani nyie msinifanyie hivyo Coast jamani nyie.
Kwanza we njoo, njoo. Dada, nataka ninunue jezi kwa pesa.
Kwanza
Vua hilo jezi nikupe hii hapa, aivue.
Jezi gani sasa unamnunulia?
Aivue nimpe pesa.
Unamnunulia ipi sasa?
Yaani aivue nimpe pesa atanunua huko.
Anunua jezi gani? Subiri kwanza.
Vua.
Eti.
Jezi ya Simba siwezi kuivua.
Vua.
Kasema Simba hebu kwanza unaweza ukavua.
Siwezi kuvua jezi ya Simba, siwezi. Siwezi kuvua jezi.
Chukua.
Siwezi kuvua jezi.
Chukua nakupa.
Hapana, hapana, sivue.
Chukua pesa.
Siwezi kuvua.
Vua. Vua, vua, vua nikupe pesa wewe.
Sivue. Itakuwa ngumu sana.
Vua, vua nikupe pesa.
Kasema itakuwa ngumu. Kasema itakuwa ngumu.
Hapana, itakuwa sana, yani itakuwa kali sana.
Vua wewe, chukua hela.
Sikiliza nikwambie.
Msubiri kwanza, unasema?
Siwezi kuvua jezi ya Simba kwa sababu jezi yangu naipenda sana. Bora nikanunue hata nyingine ziwe hata mbili, maana jezi yangu ya
Lakini iwe ya Simba. Kwa namna unavyokubali Simba.
Sikia wewe.
hapana.
Hebu mwacheni kidogo, mwache akili kwanza, subiri.
Sikiliza. Simba sio baba wala mama. Kwani akivua shida nini nampa hela?
Kasema hataki. Subiri kwanza, subiri.
Kwa kweli,
Hebu mwacheni, mwacheni, mwacheni.
yani
Mwacheni, Tulieni basi.
nikwambie, jezi ya Simba siwezi kuivua kwa sababu nikivua jezi ya Simba nitakuwa nimeshavua hata wanachama wa Simba, nitakuwa nimesaliti chama yangu.
Sawa sawa.
Sikia. Kwa hiyo siwezi kuvua.
Simba na pesa bora, bora nini?
Yaani bora nikose pesa lakini Simba endelee kuwa
Basi wewe ndo maana una akili.
Bwana Simba pale unamkubali nani pale Simba?
poa poa. Mimi mwana tena sana.
Simba unamkubali nani pale? Nani unamkubali pale Simba?
Pale ninayemkubali namkubali
Geukia huku, kamera yetu ipo huku.
namkubali Sako na asio Mayele. Hapana, na Eno Kinonga, Aish Manula,
Endelea, huyo achana naye. Wewe huyo achana naye, ongea na mimi.
Shomari Kapombe.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona, tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe wewe.